Mambo vipi mpenzi wetu wa Alobo Vibes TV, natumaini ya kwamba popote ulipo ni mzima wa afya. Umejiunga tena nasi katika siku ya leo katika vipindi vyetu vya kila siku vya mchana, jioni, usiku ambavyo tunakuletea kutoka jijini Baraka katika demokrasia ya Kongo, DRC Congo, katika jimbo kuu ya Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika maeneo ya Bukavu ambako baada ya M23 kuweza kuingia katika mitaa na katika mji wa Bukavu wameweza kushurutisha watu wafanye usafi ndani ya mji wote mzima. Ndio hii hapa unayoona mpenzi mtazamaji, watu wanatoka katika kazi ya kufanya usafi, ndio hao hapo wako kwa wingi sana. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa yote ambayo wameyafanya hapa na kufanya usafi na mambo mengine mengi ya kusema kuwa wanaleta maendeleo na mambo mazuri ndani ya nchi ya Kongo, lakini vifo vinaendelea kuripotiwa kila siku na kila mara ambavyo vinasababishwa na hao M23, hususan tukijielekeza kwa maeneo ya Goma kumeweza ripotiwa maiti takribani 50 za vijana ambao wameuawa bila hatia, pia na wanawake kubakwa, pia na watoto wadogo kuuliwa bila sababu. Ndio maana raia wa Bukavu wameweza kuchafuka na kuwa vikali zaidi, wameweza kuua mwanajeshi mmoja wa M23 huyo hapa ambaye nayemuona, wameweza kumuunguza na kumwangusha kabisa. Imeripotiwa kuwa alikuwa akizoea kuiba simu za vijana anapokwenda akitoka akiingia kwenye baa na bunduki, anafanya hivyo kila mara. Sasa vijana wakamvizia wakasema kuwa siku endapo atakuja yeye mwenyewe tutamvizia na tutaona kisi ambavyo tutamfanya. Alivyokuja katika hiyo baa akataka kufyatua risasi kwa ajili ya kutaka watu wakimbie ili apate kuchukua vile ambavyo alivyokuwa anavihitaji. Vijana wakamvizia, wakaweza kumnyang'anya silaha na kumpiga vikali, hata pia wameweza kumchoma kabisa. Ndio maiti yake hiyo ambayo iko hapo, mpenzi mtazamaji, ndio mambo ambayo inaendelea huko. Watu wa Bukavu wenyewe walisema kuwa wanahitaji M23 wapate kuingia katika mji wao kwa ajili ya kuwaletea amani na maendeleo mazuri, lakini cha mshangao wanaanza kuwaua wao wenyewe kwa sababu wamesema kwamba tumechoka na hali zao, kwa jinsi wanavyotumikisha watu na kuua watu kiolela. Usipofanya kazi unauawa. Wao hawana jela eti kwamba utafungiwa kwenye jela, hapana, wala gereza. Ukishindwa kufanya kazi unapigwa risasi na kufa hapo hapo. Hiyo ndio jela yao. Ndio sasa hivi watu wa Bukavu nao wameshindwa na wamechoka na tabia zao. Za mwezi huu wa pili mwaka 2025 wameweza kuraruka vibaya, wakamvizia huyo askari jeshi wa M23 wakaweza kumuua. Ndio hiyo ambayo iliyopatikana hapo jana, mpenzi mtazamaji, na mengine zaidi, na imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi, uwe wa kwanza kujiunga nasi katika chaneli yetu ya Alobo Vibes TV kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi. Nikikuripotia mimi Daniel Jacob Pascal katika jiji la Baraka, DRC Congo.